Binadamu wabaya, wabaya, binadamu, binadamu wabaya.
Nalī mashundu lūlū būsalū bomva. Katambi alūchūlū bina nguzu nyingī jakubeja mhayo gosegose, ijambo lyoseyose, kuwakati gosegose. Īlītakiwa ūmfunye ūilūmbūyo kafara ili ūdūje ūhangale.
Sawa, ūnene nakūnfunya ūdada wane ndūhū tatizo, ila ījo nalījichola ūmuchalo jingī kūtizubiza na munhū nsabi. Balīyozenga manumba, balīyūgūla pikipiki nibūlī alafu ūnene nalī shinshishi. Būlī ng'wene tūbize masikini? Ūyo ūgūla pikipiki īkamulage īpikipiki yeniyo, nīyo īkajimīlīle gūko. Ījo nalīchola ūlū ūzenga numba ache.
Naona sasa umeamua kumchukua mme wangu.
Mwanaume hahitaji kuimbiwa wala ufundi kitandani wala kufanyiwa usafi tu ndani. Mwanaume anahitaji watoto. Mwanaume anahitaji kuzaliwa. Umekaa na mmeo ndani ya miaka 3, hakuna chochote kilichoendelea, hata tu dalili ya kutapika huna. Lakini mimi niliishi na mmeo kwa mwaka mmoja, nadhani matokeo unayaona. Nimembebea mimba huyo unaisema mmeo, kwa sasa ni mume wangu. Kwa hiyo ningekushauri tu utuache tuishi kwa furaha, maana tunatarajia kupata mtoto.
Ah, Kashi, tugobona.
Kama tatizo ni mwanaume, tafadhali nielewe, si mimi niliyewatenganisha, mlijitenga wenyewe. Mlikaa kama mume na mke, mkashindwa kuelewana, mkaachana kwa uamuzi wenu, si mimi niliyesababisha.
Nibūlī alafu balenha tuja. Ūlū bandya kūzenga numba hangī banitana nakabiza saidi ya fundi. Ūnene bayūnilipa 5,000 kūlūshikū lūgima, zalau. Ūlū nagayiwa munhū baniwīla nakalimīle tame mumagese, baninha hela ya munhū alafu biza bapona. Būlī tūshike masikini shinishi īshi? Hakuna munhū kūbiza nsabi ūng'wenūmu, unaelewa?
Katambi, ījitale īlītakiwa ūmfunye ūilūmbūyo kafara. Tena lelo, būjikū bong'walelo, ītaga mangūmangū.
Baada ya kuachana alikaa peke yake muda mrefu, zaidi ya mwaka mzima bila mke wala mwenza wake. Alitamani kuwa na mtoto, alitamani familia, akataka mwanamke wa kumjali na kumsikiliza. Usinichukie kwa jambo ambalo halikuhusu mimi, tatizo sio langu, nielewe dada yangu. Mume wako wa zamani niliachana naye.
Hukuniona mwanzo, sikuwahi kuingilia ndoa. Nilikuja baada ya nyinyi kuachana kabisa. Sikumpora mume wako, hakuwa wako tena. Alikuwa huru kisheria na kimaisha pia. Leo una hasira kali, unanilaumu bure, unaniumiza kwa maneno bila kosa lolote. Naomba unitazame vizuri, nisikie kwa haki. Maumivu yako ni ya jana, usiyanihusishe nami. Usinichoke kwa jambo ambalo halikuhusu mimi. Tatizo sio langu, nielewe dada yangu. Mume wako wa zamani niliachana naye kwa zaidi ya mwaka mzima, si mimi niliyewatenganisha.
Edini ilumbu lyane, yaha ukulaga lulu. Ukwikala munumba imo giti shinishi itubelelaga. Sasa nayubona unene hamo uchole kasehemu witegemee nulu ubiza wina shemeji ung'wenha duhu wiza ukutola. Nene nulu abize atina jikolo duhu tatizo, ila duhu wikale nang'ho hasehemu yako witegemee. Ituyubelelaga ukwikala munumba giti yeniyi tuli babili, hamo abanhu bakudiganika nulu shibi.
Naje lūlū īhaha nsīza one. Alafu ūdebile gete aha nanali aho nalindile dūhū muda gosegose nūtūlīlwa simu kūja kūmilīmo. Ūlū nalīnga īhaha nakūjūkalendahe? Alafu kumbukaga tūtī na sengi, ninga mami. Nakūjūkalendahe ūnene īlūmbū ūyo?
Dada, unene niza.
Naimanaga īshida yako. Ūhaya ūtolilwe, ūkūneka tūendelea na maisha gakwe.
Sawa natolilwe, ila ūmoyo gone gūtī na amani gete.
Waucha watete kinehe?
Naūcha ūmūlaga ūnkīma okwe ili ūnene anifikilie.
Sawa, nakwīta shene, wadūla ūja.
Alafu ūzudegeleka mihayo ya banhū. Abanhū nakale bayombe dūhū. Ūnene nūbebe tūnga munda īmo. Ūlanikala ūnene nūkūhūba, nakūteseka nene ilūmbū ūyo. Lekanaga nī mihayo ya banhū. Tūkwigisha lakini ūnene nūbebe tūdebile gīkī tūnga munda īmo. Banhū bakūyomba, lekanaga nī ya banhū.
Sawa, tūnomba ninga nisa nū Mungu atinhe kabūdūla tūzenge nūlū kamaji nūlū aho, wikale nang'ho ilūmbū lyane. Nakūtogilwe sana.
Nūnene nakūtogilwe sana nsīza one.
Sawa, tūkabeje jiliwa lūlū ng'wimo tūbise. Ūkūnisamehe sana ilūmbū lyane, natīna namna, lazima nakūbūlage du.
Umbo la mama, ndoto zilikaa rohoni. Kama ungekuwa mwana ningefurahi mno, ningekupa jina la baba, Mzee Zengo wangu. Kama ungekuwa binti ningesema inshallah, jina la mama yangu.
Leo mkeo alikuja hapa na amenitukana sana, kanimwagia maji pia.
Sawa, achana naye. Vipi, chakula tayari?
Ndio niko namalizia hapa niandae.
Sawa, nimo ndani.
Ugumba Janet Baraka, mke wangu mshawishi, mapenzi ya dhati, nakupenda sana, hata kifo hakikatishi. Tatizo sio langu, nielewe dada yangu. Mume wako wa zamani niliachana naye kwa zaidi ya mwaka mzima, si mimi niliyewatenganisha. Kama bado una maumivu, ni haki yako kabisa, lakini usinitese mimi kwa makosa yasiyo yangu.
Karibu.
Siongei na mbwa, nataka kuongea na mwenye mbwa. Kanitie mume wangu ndani.
MK. MK.
Kama tatizo ni mwanaume, tafadhali nielewe, si mimi niliyewatenganisha, mlijitenga wenyewe, mlikaa kama mume na mke, mkashindwa.
Jessica, Mbona bado unanifuatilia hali ya kuwa mimi na tushaachana?
Nakupenda Mkolosai.
Nakupenda Mkolosai. Ungelikuwa unanipenda ungenisaliti?
Nilifanya hivyo kwa sababu.
Kwa sababu ipi?
Mkolosai, kumbuka vita yetu kubwa ilikuwa ni kupata mtoto. Na nilifanya hivyo ili kupata mtoto. Ndio maana zipo karibia siku zangu za hatari, nikaamua kutoka na mwanaume mwingine ili nione kwamba nitashika ujauzito.
Ndio utoke na mwanaume ndani ya nyumba yangu?
Hilo ndio lilikuwa kosa langu.
Okay. Je, hiyo mimba ulibeba sasa? Ulibeba?
Mkolosai, mimi bado nakupenda.
Jessica, utanipenda vipi hali ya kuwa tayari ushaolewa? Alafu na kitu kingine, ile siku nakufumania, sikukufukuza, bado ulijifukuza mwenyewe.
Sikuwa na namna zaidi ya aibu, nikaamua kuondoka.
Jessica, naomba niache na maisha yangu. Endelea na maisha yako. Niache mimi na mke wangu. Na kitu kingine, mke wangu hahitaji mawazo kwa sababu ana kiumbe tumboni. Sihitaji kelele zako. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Nadhani umenielewa.
Mkolosai.
Muda wa kuongea mimi na wewe umekwisha. Kwa hiyo nadhani ni wakati wako mzuri wa kurudi kwa mume wako.
Mkolosai.
Sitaki kelele zako.
Mkolosai. Mkolosai.
Hivi utaendelea kunikataa mpaka lini?
Hivi Mashundu, unahisi mimi na wewe tunaweza tukaingia kwenye mahusiano? Ukijiangalia tu unahisi tunaweza tukaingia kwenye mahusiano? Mimi siwezi kuwa na mahusiano na mchawi mwenzangu. Alafu kingine, na mpenzi wangu tunapendana, ambaye hata hii kazi yetu haijui. Kwa hiyo naomba ukae mbali na mimi na ukate tamaa ya kunifuatilia. Nipishe kwanza mimi hapa na kazi yangu.
Sawa, una mpenzi unayempenda, ila siku nikimjua atatambua upande wangu wa pili.
Utamfanya nini? Wewe una cha kumfanya mpenzi wangu wewe?
Bila shaka nahisi umenielewa.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, wabaya, binadamu wabaya. Unayemwamini kumbe ndo adui yako mkubwa, unampa siri zako, kumbe yeye sio siri wako. Kifo mauti huletwa na watu, bora ukutane na simba utajitetea, ila sio mwanadamu mwenzio mwanadamu.
Jikaze mke wangu, jikaze. Jikaze mke wangu. Jikaze. Sikia mke wangu, sawa? Jikaze kwa sababu unapocheza cheza hivi utadondoka uumie, sawa? Jikaze, mimi najua ni mimba yako ya kwanza. Na usichokijua mke wangu, sawa? Natamani sana kumuona mwanangu. Jikaze mama, sawa? Jikaze usije ukaniulia mwanangu. Ah, twende mama.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, wabaya, binadamu wabaya. Unayemwamini kumbe ndo adui
Sawa mke wangu, sawa? Mimi nipo tayari kukushusha lakini
yako mkubwa, unampa siri zako, kumbe yeye sio siri wako. Kifo mauti huletwa na watu, bora ukutane na simba utajitetea, ila sio mwanadamu mwenzio mwanadamu ni zaidi ya
naomba nisikize mke wangu. Naona unaelekea kujifungua sasa. Naomba unisikilize, sawa? Na kuacha hapa. Wacha nikimbie kwenye zile taa nikaombe angalau msaada nipate mtu wa kunisaidia, sawa?
Shauri kabetela ngakwicholela we mwenekele kusola ngosha ng'wa munhu. Mdogo wangu anateseka sana kwa sababu yako, naikubulaga. Sina namna, lazima nikuue.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya,